Ni juma moja baada ya KTN kuangazia matatizo yanayolikumba shirikisho la riadha nchini. Hii leo zaidi ya wajumbe 30 wa shirikisho hilo walijumuika kujadili kile wanachokitaja kuwa kutowajibika kwa mwenyekiti wa shirikisho la riadha Bwana Isiah Kiplagat.
We call upon Mr. Isiah Kiplagat, the AK president, to step aside in order to create a conducive environment for the discussion of all the contentious issues arising out of his misconduct. Number two, the AK Executive Committee to call on a special general meeting not later than 31st October 2014. Thirdly, the regional and affiliates chairman and all the members of their committees will not attend any AK meeting until the above two conditions are met.